Alipokuwa kwenye maradhi yake ambayo ndo aliondoka ulimwenguni, akisema wasia, imepokewa akirudia neno la kuhimiza ibada ya sala, akisema as-sala as-sala wama malakat aymanukum, akihimiza ibada ya sala. Mpokeaji anasema mpaka ikawa tena hawezi kuzungumza kwa fasaha, uwezo wake wa kusema ukamalizika. Kwa uzito huu, inampasa kila mmoja wetu kuangalia na kuzingatia kwa makini ibada hii ya sala, ambayo ndani ya Qur'ani Mwenyezi Mungu akiielezea ibada ya sala na kutaka tuitekeleze, ametumia neno la kusimamisha sala. Hakutuambia swalini, hakusema tekelezeni swala, amezungumza kusimamisha sala. Hata alipokuwa akizungumza na waliopita kabla yetu kwa ahadi au agano aliloweka nao, Mwenyezi Mungu anatuambia katika Suratul Maida baada ya Bismillahir Rahmanir Rahim, wa qala Allahu inni ma'akum la in aqamtumus salata wa ataytumuz zakata wa amantum birusuli. Akawaambia wale Mwenyezi Mungu kwamba mimi niko pamoja na nyinyi kwenye kuwasaidia, kwenye kuwapa ushindi kwenye mambo yenu, lakini kwa sharti ikiwa mtasimamisha sala. Miongoni mwa masharti, la kwanza kabisa, ikiwa mtasimamisha sala. Katika Suratul A'raf aya ya 170, Mwenyezi Mungu anaeleza sifa za watu wema, na anaeleza miongoni mwa sifa zao, anasema baada ya Bismillahir Rahmanir Rahim, alladhina yumassikuna bilkitabi wa aqamu salah. Sifa zao ni wale ambao wameshikamana vizuri na kitabu cha Mwenyezi Mungu, walioamrishwa wanayafanya, waliokatazwa wanayawacha. Lakini si hivyo tu, wa aqamu salata, na kisha wakasimamisha sala. Mwenyezi Mungu anasema inna la nudhi'u ajra almuslihin, kwamba yeye hapotezi ujira wa wenye kutenda yaliyo mazuri, kusimamisha sala. Katika Suratul Anfal Mwenyezi Mungu anazungumza tena kusimamisha sala. Anasema katika sifa za watu wema, alladhina yuqimuna as-salah wa mimma razaqnahum yunfiqun, ni wale wanaosimamisha sala na katika vile tulivyowapa wanatoa. Katika Suratul Baqara Mwenyezi Mungu anatuambia vile vile baada ya Bismillahir Rahmanir Rahim, innal ladhina amanu wa amilu salihat, hakika walioamini na wakatenda yaliyo mema, wa aqamu sala, na wakasimamisha sala, wa atu zaka, na wakatoa zaka, lahum ajruhum inda rabbihim, wana malipo kwa Mola wao, wala khawfun alaihim, wala wana hofu, hawa hapatakuwa na hofu kwao, wala hum yahzanun, na wala hawatohuzunika. Katika Suratul Baqara Mwenyezi Mungu anatuambia sifa za watu wema baada ya Bismillahir Rahmanir Rahim, alladhina yu'minuna bil ghaib, ni wale ambao wanaamini ghaib, wa yuqimuna sala, na wanasimamisha sala, wa mimma razaqnahum yunfiqun, na katika vile tulivyowaruzuku wanatoa. Katika Suratul An'am Mwenyezi Mungu anasema wa an aqimu sala, na simamisheni sala, wattaquhu, na mumche yeye Mwenyezi Mungu, wa huwa alladhi ilayhi tuhsharun, na yeye ni yule ambaye kwake yeye mtafufuliwa. Aya zote hizi zikizungumza juu ya ibada ya sala zinazungumzia kusimamisha sala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie tuwe miongoni mwa waja wake wanaosimamisha sala. Wallahu Subhanahu wa Ta'ala yaqul fa idha qara'ta al-Qur'ana fasta'idh billahi minash shaitani rrajim, a'udhu billahi minash shaitani rrajim, Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa an aqimu ssalata wa wattaquhu wa huwa alladhi ilayhi tuhsharun. Sadaqallahu alazim. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim. Wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha astaghfirullaha alazim li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du, usikum wa nafsi bitaqwallahi ta'ala. Enyi ndugu Waislamu, na wahusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu katika kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwani hawajapata waja wa Mwenyezi Mungu kuhusiana jambo lililo bora kabisa kuliko hili la kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wanazuoni wakatufahamisha inaposemwa kusimamisha sala maana yake nini? Wakatuambia ni kusali sala kwa utaratibu wake, kwa sharti zake, kwa nguzo zake, kwa khushui inavyotakiwa, ili mradi kuswali katika namna anayoipenda Mwenyezi Mungu na kuiridhia. Na ili tuweze kuswali sala kwa utaratibu huo, ni lazima tuijue sala. Tufanye bidii kujifunza kuijua sala vile inavyotakiwa, ili tuisali kwa namna inavyotakiwa. Kwani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia katika sura Al-Ankabut kwamba sala inayosimamishwa, inayoswaliwa kwa namna vile inavyotakiwa hasa, inakuwa ni jambo la kumzuia mtu kufanya mambo machafu. Sala inamzuia mtu kufanya asiyoyapenda Mwenyezi Mungu na kuyaridhia, lakini tu ikisaliwa kwa namna anavyopenda Mwenyezi Mungu na kuridhia. Na namna hiyo haijulikani kwa kufikirika, ni lazima ujifunze uijue sala sawa sawa. Kwa hivyo kuna tofauti ya kusimamisha sala na kuna tofauti na kuswali. Anaweza mtu kuwa anasali kwa sababu hasimamishi sala, swala yake isimzuie kufanya maasi. Anasali lakini swala yake haimzuii kufanya uzinifu. Anasali, swala yake haimzuii kufanya yote asiyoyapenda Mwenyezi Mungu na kuyaridhia. Tunahadithiwa wakati wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, alikuja mtu akamwambia Mtume, ya Rasulullah, yuko mtu fulani anatajwa min kathrati salatiha, kwa wingi wa kuswali kwake, wa siyamiha, na kufunga kwake, wa sadaqatiha, na kutoa kwake sadaka, ghaira annaha tu'dhi jiranaha bilisaniha, isipokuwa huyu pamoja na yote hayo anamuudhi jirani yake kwa ulimi wake mbaya. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, hiya finnari, huyo akidumu kwenye hali hiyo anaingia motoni. Ni dhahir hakukaa kwenye kusimamisha swala. Kwa hivyo kila mmoja wetu ajikague, yeye anasimamisha sala au anasali. Pahala muhimu tunapotakiwa tukae ni kwenye kusimamisha sala, tusikae kwenye kuswali. Kusimamisha sala wakati mwingine kumeitwa kuihifadhi sala, ambayo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ameeleza, man hafadha alaiha, mwenye kuihifadhi sala kwa maana ya kuisimamisha hasa, kanat lahu nuran wa burhanan wa najatan yawm alqiyama, huyu itakuwa ndo sababu ya kupata nuru, ndo sababu ya hoja za kumtetea, na ndiyo sababu ya yeye kuokoka na moto wa Jahannam siku ya Kiyama. Waman lam yuhafidh alaiha, na yule ambaye hakuhifadhi, hakusimamisha sala, sala haiwi nuru kwake, Swala haiwi hoja ya kumtetea, wala sala ile haiwi ya kumuokoa yeye, na atakuwa siku ya Kiyama pamoja na Qarun na Firaun na Haman na Ubayy bin Khalaf, viongozi wa katika moto wa Jahannam. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie sote tujifunze sala, tuijue, ili tukiwa tunasali tuwe miongoni mwa wenye kusimamisha sala, tusiwe miongoni mwa wale wenye kusali. Kisha kwa mafundisho mazuri haya aliyotuletea Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mwenyezi Mungu akatuamrisha jambo alilolianza yeye mwenyewe, akalifuatisha kwa malaika na akamalizia kwetu sisi kwa kutuambia inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala.